Takata tu.
Hello, good afternoon everybody. Karibuni sana Simbanest Radio. Tumeshukuru Mungu leo tumepatana na Pastor Reuben, na mgeni wetu wa leo ni pastor ambaye amejulikana hapa Nairobi, na tumepata nafasi ya kuongea na yeye na tutaendelea kuongea na yeye pole pole. Mkiangalia hapo kando kwa ukarasa zetu utaona kama magazeti hizi headlines zinaendelea kama zinapita. So wale ambao wanaweza kupia kwa na tamaa sana ya kuona magazeti, hii uko na haki hapo ya kuangalia. Mimi kwa jina naitwa Uncle Sam na nimepata nafasi hii ya kuhoji Pastor Reuben. Sasa bwana Pastor Reuben, karibu sana studio ya leo.
Asante sana.
Naomba kwa kidogo useme jina na useme kule unatoka.
Okay.
Asante.
Basi nashukuru Mungu kufika kwangu hapa katika studio hii ya Simba
Simba Nest Radio.
ya Radio, nimeshukuru.
Yes.
Kwa majina yangu mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Reuben Simwa Shikami, na hudumu na kanisa la Apostolic Pentecostal Evangelism Church, na kanisa lenyewe liko hapa Kayole karibu na Rasta, na mimi mwenyewe tena ni mkaaji wa Kayole. So nashukuru Mungu bila ameniweka uzima hii na wokovu hii na neema hii. Mimi mwenyewe nikianza historia yangu, mimi nimeoa na niko na watoto 4, na nikiwa hivyo mimi nilizaliwa mwaka wa 1962. Sio vibaya kusema sababu
Ni mzuri hapo kabisa, ni haki yako.
hiyo ni haki yangu. Na nashukuru Mungu kwa hii miaka yote amenipa mpaka nimefika siku ya leo, na naendesha neno lake.
Ndio.
Ndio niko na hizi miaka zote na kumtukuza. Na ningependa tu kusema ya kwamba sababu walio ndani ya Yesu wana kitu ndani ya mwili wao na nafsi zao. Na tukiwa hivi, Mungu anasema kwamba katika neno hakuna mtoto na hakuna mzee. Ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa mama, utarudi tu kama kijana. Bora tu uwe na neema yake ikikuongoza. Ndipo siku ya leo nimechukua jukumu hili kukuja kusema ya kwamba nitangaze injili katika hii radio studio, na ikiwa hivi hapo mbele kuna kitu Mungu ameweka, tutazidi kuendelea. Ndipo nimepata ndugu Samuel Odhiambo huyu, tuko na yeye hapa katika studio yake hii.
Asante sana.
Nimeshukuru sana.
Karibu sana Pastor.
Hata kwa makaribisho amenikaribisha, nimesema ni asante.
Sana sana.
Amen.
Asante sana Bwana Pastor, tumefurahia sana wasikilizaji wetu wa Simbanest Radio. Ukiwa unatujoin sahihi kutoka kwa kazi zako, kwanza pole kwa kazi. Leo ndio siku ya kwanza, tarehe ya kwanza December 2025. Kwa hivyo tunaendelea kufunga mwaka, na yenyewe kufunga mwaka lazima tushukuru Mungu because kama wale ambao wamejua vizuri, iko wale walitarajia kuona mwisho wa mwaka, lakini ikifika mwisho wanajipata kama wametuacha.
Ndio.
So ili mtu aweze kuona mwisho wa mwaka ni neema ya Mungu, sio kwa uwezo wa binadamu, ni neema ya Mungu. Pastor, tumefurahia sana kama tunakualika hapa leo, na tunatarajia ya kuwa sasa utatupatia historia vile ukaanza na vile ukawa na sasa ukawa sasa we ni pastor maarufu, umejulikana hapa Kayole. By the way, umejulikana sana, nimefanya uchunguzi hiyo, umejulikana sana.
Yeah.
Ulianzia wapi ndio ukaokoka ukawa pastor?
Asante sana ndugu yangu Samuel Odhiambo. Kitu imefanya niseme pahali nilianzia ndio niokoke. Mwaka wa 1978 nikiwa nyumbani nilikuwa natembea na vijana, lakini hao vijana hawakuwa wanafanya mambo yanayoniruhusu mimi nijiunge nao, sababu walikuwa wanakuja wananiambia tupite njia hii, tunapita hiyo njia, Nikikuja nyumbani, mama yangu ananichapa viboko. Sababu nikaona sasa kama mama ananichapa inamaanisha kwamba nimetembea na watu wabaya. Tukipita pahali fulani, hata hatujachukua, hata huko nyumbani hatujachukua, hata hatujavunja mua ya mtu ama mahindi ya mtu hatujachukua, lakini nikifika tu kwa nyumba hivi mama ananiambia mmepita pahali fulani, wanasema mmefanya hivi, mmefanya hivi. So hiyo kitu ndio ilifanya nichukue jukumu ya kusema wacha mimi niokoke. Na nilipookoka sasa, tulikuwa wakati huo sometimes tunaenda kwa matanga ama tunaenda kwa pahali watu wametengeneza vitu kama ceremony hizi. Mimi lazima nikubali nipewe nafasi niende kwa meza, sababu nilikuwa mdogo, niende kwa meza hapo nisimame nianze kuhubiri na niambie watu Yesu anasema watu waokoke na watu wawache dhambi, watu wawache kuiba, watu wawache hivi. Sasa nilipofanya hivyo na watu wananipigia makofi, sasa nikaona nastahili kufanya hii kazi. Ndipo bahati leo hii kazi imenipendeza mpaka hata saa hii sasa nikiwa kwa kanisa, siku ya siendi kwa kanisa, mimi niko kwa nyumba yangu, naombea watu, naombea marafiki zangu.
Yes. Yeah. Mhm. Mhm.
Na hao watu wakikuja, watu wanaenda wanapona, watu wananipigia simu,
Mm. Mhm. Mm.
nilifanya hivyo wakati uliniombea na nimepata kazi.
Mm.
Ni mtoto wetu alikuwa mgonjwa vile uliniombea, mtoto wetu amepona.
Mhm. Yes.
Mimi mwenyewe nilikuwa na mateso kwa nyumba, sikuwa na kitu, saa hii nimenunua kitu fulani.
Mhm. Mm. Mm.
So mimi nashukuru Mungu, naambia Mungu asante kwa kazi ile ulinipa, inatendeka vile
Mhm. Mhm. Inatendeka na inaleta manufaa kwa watu.
manufaa kwa watu.
Ndio, ni ukweli.
Yeah.
Ndio unajua sasa hivi vijana wengi sana wanapotea kwa njia ambao ni mbaya sana.
Ndio.
Unapata kijana ameenda, amesoma vizuri, amesoma, amesoma, akamaliza hata mpaka form 4 wakati ameingia university.
Ndio. Ndio.
Na hii ni mchezo ambao siku hizi wameanza wengi sana. Nilikuwa nafikiri ni kesi moja moja.
Yes. Yeah.
Wakati sasa unachunguza ndio unapata sio kesi. Unajua kitambo ili mtu aende university ilikuwaga ni university, ilikuwaga ni njia moja.
Ndio.
Ilikuwaga ni university ambayo ni ya serikali peke yake, ndio ilijulikanaga ni university.
Ndio.
So ilikuwa ni kijana yako akienda university ni kama boarding school.
Yes. Ndio.
Akiingia anaingia Nairobi University.
Ndio.
Ama akiingia anaenda Kenyatta University.
Kabisa.
Kama ni Kenyatta University anaingia huko pale Kahawa, anaingia nyuma ya gate, anasoma.
Yes. Yeah. Ndio.
Siku hizi ma university imekuwa kila mahali.
Yes.
Na wanaambia watu sasa iko ile inaitwa self sponsored na iko ile ya serikali.
Amen.
Na hii self sponsored hakunaga boarding.
Hakuna
So mtu anakuambia, oh, mama, kama we ni uko Kisumu, we pangia kijana yako nyumba Kahawa ama pangia yeye nyumba Ngara, bado ataendaga tu university.
Yes. Ndio. University.
Shida ni ukishampangia nyumba, hawa watu hawaendi university.
University.
Amekuwa mfanyibiashara
Yeah.
kama mfanyibiashara mwingine.
Ndio. Ndio.
So hiyo changamoto imeleta shida because hiyo ndio unasikia siku hizi ukisoma kwa gazeti unapata msichana ya university alienda kwa boyfriend yake akamdunga kisu.
Shida. Ndio.
Baadaye ukichunguza polepole unakumbuka kumbe huyu alikuwa boyfriend yake wakati walikuwa secondary school.
Ndio.
Lakini baadaye huyu alikasirika kama ashasikia ya kuwa huyu msichana pale amekaa anafanyaga umalaya officially.
Ndio.
Hiyo plot watu wamemjua ya kuwa anaingiza kila baba ndani ya hiyo nyumba.
Yes.
Unaona?
Ni ukweli.
Hiyo itangazwi kwa gazeti.
Ndio.
Kwa hivyo pastor, kazi ambayo mnafanya ni kazi muhimu.
Amen.
Kazi ambao unafanya ni kazi, jua saa zingine ni kutoa laana ya ukoo.
Ndio.
Nasema laana ya ukoo namna gani? We mzazi akipeleka mtoto yake amesoma mzuri na akamaliza form 4 na akapita na points mzuri na amempatia pesa ya kukomboa nyumba, tamaa gani inamgeuza msichana ya university anakuwa malaya usiku?
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Na hiyo kitu ni mara mingi inafanyika hapa.
Ndio.
Sa hiyo ndio wasikilizaji wetu, hiyo ndio kazi pastor alikuwa anatuelezea hata kabla tujaanza kuongea, ya kuwa ndio moja area ambao anajaribu kutatua.
Ndio.
Watu wakiwa na laana ya ukoo, watu wakiwa wanafanya mambo ambayo haelewi, mtoto wake akiwa anafanya hivyo, usikataze ama usikasirike na yeye.
Yes. Yeah.
Usimnunulie bunduki. Tuliona kesi moja ambao jaji fulani akachukua tu bunduki, amebeba kijana yake. Yes, ikifika point nyingine anakasirika, anapiga risasi basi.
Anapiga risasi, anakufa.
Eh? Eh?
Lakini namna ingine bado wanasema iko njia, iko Yesu.
Yes.
Hebu kufafanulia hiyo maneno ama uongee juu ya hiyo dakika moja.
Tukienda hapo pahali pa watoto wanafanya maovu ama mtu mzima anafanya maovu, kuna generation yetu nafikiri ni kama mara tatu. Na ikiwa kama mara tatu, ukiwa unamtumainia Bwana, mambo ya generation hakuna hapo sasa. Kuna watu wengine, mtu kama kijana, vile unaona kijana analeta uchanja, kuna vitu inaitwa laana. Mtu wa ukoo ataweza kusukumia tu mtoto wako ama asukumie mtoto wa jirani. Na hiyo vitu laana, misukumo, yani kukasti mtu. Hata huyu mtu hana hatia na wewe, na wewe unaona tu wivu, roho mbaya, spiritual zile ziko mbaya kwa watu. Mtu anaona tu yani wivu, achukie tu mtoto wa mtu. Mtoto alikuwa anasoma mzuri, anamsukumia tu hizo vitu. Na hizo vitu ziko. Lakini unapokuja kwa maombi ndio unapata kujua ya kwamba ziko. Unapoingia katika Agano la Kale ndipo utajua ya kwamba ziko. Na ukiingia kwa Agano la Kale utakuta ya kwamba huyu mtu anahitaji nimfanye nini? Anahitaji nimfanyie deliverance. Deliverance ya kufanyia huyu mtu ni kumguide. Alafu unamuongoza. Alafu unamwambia wakati mimi nimeshamaliza ninataka nikuombee. Sasa ukitoka hapa nenda uhubiri neno la Mungu. Wachana na ile company unatembea naye. Wachana na huyu mtu. Hata kama unatembea naye lakini ukiona mnaenda hivi unamwambia mimi kuna kitu mzazi alikuwa ameniambia niende nifanye. So ile shida tuko naye kubwa kupitia kwa hii injili tunaotumu na watu kama hawa, ndio unaona ilifanya nikaiweke kwa nyumba. Yaani mtu akikuja mnakuwa na muda ya kuongea na yeye. Unamwambia hili jambo unaona ni libaya, hili jambo unaona ni lizuri. Ndio sababu nilichukua hiyo jukumu, nikasema maombi ya nyumba mpaka niombee kwa nyumba. Na sababu ukienda kwa kanisa mtaenda tu kwa kanisa muombe nini nini kwa watu wengi. Hata ukiambia mtu kuna kitu umewekewa ama kuna kitu umefanyiwa, huyu mtu hawezi kuelewa. So ndio nilichukua jukumu nikasema nitaweza kusaidiana na namna gani na hawa wapendwa ama na huyu mshirika au na huyu mtu yeyote mkeni. Ndio sasa hizi shida zimuondokee. Na shida kuondokea za mtu ni kumuombea. Na unapoombea mtu, huyu mtu anakuja anapokea. Alafu kama kuna mafuta hii anointing unamupa tu. Sababu hata mafuta anointing sio kwa ubaya. Iko hata sisi tunapoombewa kazi, unataka kazi njema ya uhubiri, ya uongozi, lazima umwagiliwe mafuta. So watu wengine wanachukua mafuta kama ni kitu kibaya, lakini mafuta ni kitu ya kubariki.
Ni kitu ya kubariki.
Vile unaona mtoto akitaka kuenda harusi, lazima apikiwe chakula ile ya watu wa zamani walikuwa wanakula.
Yes. Ya ukweli.
Kama ni unga walete ile ya millet ama ya muhogo.
Yes. Yes. Yes.
Hata watu wengine sasa bado wanakula unga ya muhogo, lakini ukienda kwa makabila zingine hawajui muhogo ni nini.
Yes.
Muhogo wanaonanga tu ni ya kupika. Hii finger millet hawajui. Kipatia kama mtoto ile amezaliwa leo anasema hii takataka ni nini, lakini unga mzuri sana.
Hawajui nini.
Hata utaweza kukula hiyo unga na mboga kama ya mrenda hata ya managu, utaweza kula tu nayo ukizoea.
Kabisa.
So hiyo ndio jukumu mimi naona watoto wetu wanapotea, sababu injili haimo ndani yao.
Ndio injili ndani yao.
Haimo ndani yao.
Yes.
Na ndio nikasema kwamba nitakuja hapa nionyeshe watu ya kwamba wokovu ni kutangaza neno la haki na ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Usipotangaza neno la haki na ukweli, utakuwa sasa wewe umekuwa kama mwanasiasa.
Yes. Unakuwa kama mwanasiasa.
Na mwanasiasa anafanya hiyo kazi sababu ni pesa anafanya.
Anapasa ni pesa anafanya.
Lakini na mimi sifanyi sababu ni pesa nafanya, nafanya mwito nilio nayo. Hata mtu akikuja kwangu kama hana pesa, mimi naomba na anaenda anabarikiwa, unaona amenitumia pesa, mimi nanunua sukari, nanunua maziwa.
Which means baraka yake imeenda ikabadilika.
Baraka yake njia zimefunguka. Yeah.
Unapoita Mungu, naye Mungu atakuitikia.
Tena inafika hiyo point wakati I remember wakati tulikuwa tunakuhoji kama tunakunywa chai kabla tujaanza kuongea hapa, ukagusia ya kuwa unajua wengine wanasema mbona haifanyi huko ndani ya kanisa, lakini sasa zingine kila mtu ako na ile kitu inaitwa privacy.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Mtu anataka mambo yake pia saa zingine ifike kisiri, sio ati iwe amesimama pale kwa kanisa iko na yeye ni mzee ambao pengine ako na miaka 20 ama miaka 30 ama miaka 35 ama miaka 40, aanze kutangazia nini, oh, unajua pastor, mimi siku hizi hii mashini yangu haifanyi kama kawaida.
Kisiri bwana. Ndio. Yes. Haifanyi kama kawaida. Sasa hiyo, yeah.
Sasa hiyo kama anafanya mbele ya kanisa, si tayari umemwaibisha?
Yes. Umemwaibisha tayari.
Yes.
Na tena hiyo sio kufanyia kwa kanisa. Haya, mimi kwangu mtu anasema ya kwamba bwana yangu analala nje.
Eh? Yes. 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 Analala nje.
Hiyo sio kitu ya kuenda kutangaza kwa kanisa.
Ya kuenda pale mbele ya kila mtu akitoka kanisa atasema, ah, kumbe huyu mama huyu yes, analingaga hapa lakini baraka yake imeharibika kabisa, eh?
Kumbe huyu analinganga tu bure na kwake kuna yes. So vitu kama hiyo, mtu akikuja mnakaa pamoja, mnakuwa kitu kimoja, mnaelewana.
Ah, Yes. Yes.
Hapo namwambia wacha tuombe hivi, na ukienda kwa nyumba fanya hivi, fanya hivi.
Uh-huh. Yes. Yes.
Yaani ni kitu kama counseling tena.
Kama counseling pole pole.
Yeah, kucounsel mtu, kumupa advice.
Hmm? Tena nakupatia advantage ya supervise kuona kama anaendelea.
Yeah. Yeah.
Basi wasikilizaji yetu, Simbanest Radio, sauti ya mwananchi, contact yetu ni 0728091656.
Yes.
Unaweza kutuma message kama kawaida, unaweza kutupata kwa YouTube kwa jina Simbanest Media. Unaweza kutupata kwa WhatsApp na hiyo namba tumesema. Unaweza kutupatia kwa Facebook na jina Simbanest Radio, ama TikTok handle yetu ni Simbanest Radio pia, ama unaweza kutupata kwa Instagram na Simbanest_radio. Karibuni sana.
Asante.
Ukiangalia hapo chini unaona kama tayari tumeandika namba ya Pastor Reuben 0723 925 525 929 525. So unaweza kuwa pia uko na ujumbe unataka kuongea na yeye kisiri. Sio ndio namba yako Pastor?
Namba yangu ni 0723 92 95 25.
Yes. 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 Yes, 25. Sasa ukiwa pengine unataka kuongea na yeye kibinafsi, naye nafasi ndiyo hiyo.
Kuna wengine wanatumia Airtel.
Chukua radio. Yeah.
Kama kuna mtu anaye Airtel, namuomba kwa upendo tu wa Yesu Kristo atumie 01
Yes. Yes. Tulia kidogo. 01 01 again.
01 01 0 20 20 875.
Yeah. Yes. 20 20 8 75.
Yeah, hiyo ni Airtel.
Sasa mmeona hiyo, kama ni Airtel ni hiyo.
Hizo zote zinafanya kazi.
Yeah. Aha. Hiyo mzuri.
Yeah.
So kama tunaendelea, Pastor, tumefurahia sana.
Asante.
Na uko na lengo ya kufungua branch mahali ama hapo pale umefika ndio bado unaendelea nao?
No, kufungua branch ni neema ya Mungu.
Yeah. Ni neema ya Mungu.
Akiniambia sasa fungua branch, branch ni watu.
Yes. Yes.
Na hawa watu kama kuna mtu ana mwito na anataka tufanye naye kazi, na kuna mtu mwingine ataweza kuwa iko na pesa na anataka asaidie mchungaji.
Mm. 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 Mchungaji.
So akikuja kanisa tutanunua ploti, tutaanza tuende kwa ploti ya mtu tukomboe.
Yes. Yes. Kabisa.
So tukishakomboa ndio tuone Mungu atatuongoza namna gani.
Mm.
Sababu mimi natakanga nisikie sauti ya Bwana kwanza.
Ehe.
Sitakange ya niongoze.
Akuongoze. Si ati unafanya tu na kifua na kifua.
Sababu wakati ananiambia niite, na ukiniita na mimi nitakuitikia.
Yes. Yes. Na kuitikia.
Ndio, katika kitabu ya Yeremia 33 hiyo 3 hivyo inasema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo yaliyo magumu
Yes. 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 Mm-hmm.
usiyoyajua, na ninapokuonyesha ndipo njia zako sasa utaona uko na Mungu ama uko na mwanadamu.
Mm. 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 Mm.
So sitaki nikuwe na mwanadamu na nikose kuwa na Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Nataka niwe na mwanadamu na nikuwe na Mungu, na wote tukue kitu kimoja.
No.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimeona hapo na nimefurahi hapo sana.
Yes. So nikisikia sauti yake akiniambia sasa hawa watu nimekupa, kuna watu fulani na kutumia, ama kuna mtu fulani ana mwito na roho yake ifunguke na aseme Ataweza
Yes. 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 Atakuwa na mwito. Yes. Yeah,
kufanya hivi na hivi.
kusaidiana na wewe, hautasema hauwezekani.
Sitasema haiwezekani, sababu lile kanisa niko nalo, nimesema ya kwamba kanisa langu ni Apostolic Pentecostal Church, Evangelism Church, Pentecostal Evangelism Church.
Yes. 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 Apostolic Pentecostal Evangelism Church.
So siwezi kukataa,
Yes. Utafuata hiyo utaratibu.
nitafuata hiyo mwito na tutafanya, lakini tuache tusikize sauti ya Bwana.
Yes. Asante sana. Basi wasikilizaji wetu, vile mmeona pastor amesema ya kuwa hata ukiwa Eldoret, ukiwa miji ingine, ukiwa Mombasa, na uko na uwanja na uko tayari kuipeana kwa kazi ya Mungu na Mungu akuonekanie, na sio mtu wa kubahatisha.
Ndio Mungu akuonekanie.
Amesema hii kazi umefanya kutoka mwaka gani?
Hii kazi nilipoanza kuombea kwa nyumba ndio nimeanza 2018.
2018.
Ndio nimeombea kwa nyumba. So 2018 up to now 2025, hiyo ni miaka kama tuseme hiyo ni 2018, hiyo ni 8 years.
2025. 2018 to 2025, hiyo ni 8 years. Na ulisema mbeleni ulikuwa unaifanya kidogo na unafanya kazi ya kuandikwa.
Nilikuwa naifanya kidogo na ninaenda.
Hebu tupatie hiyo kipindi kidogo wakati huo.
Oh, amen. Asante.
Yes.
Mbeleni nilikuwa nafanya hii kazi ya Mungu, lakini nikawa nimeandikwa na Wahindi. Mimi sijaandikwa na mzungu, nilikuwa naandikwa na Wahindi na Waafrika.
Kabisa.
So nikienda kule ninapewa mimi mwenyewe kwanza mwanzo nilijifunza kazi ya mechanic, nikaja nikafikia kiwango ya operator.
Yes. Yes.
So nikienda kwa kazi ya Mwafrika ananipa hizo kazi zote, nasimamia madriver, nasimamia matinga, nasimamia magari.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa neema ile Mungu alikuwa ananipa, driver walikuwa ananirudisha nyuma.
Yes.
Wananiambia kwamba tajiri amekupa pesa ngapi? Namwambia yako amenipa 5,000, huyu amenipa 3,000.
Yes. Yes.
Sasa inafika pahali wananiambia 5,000 gari yangu iko na mafuta.
Unataka kujipanga, ujipange na hawa.
Nataka nijipange nao sasa. Mimi naona kama naingia na hawa, naona neema yangu haingiani
Yes. Yes. Maneno ya Mungu aingie mzuri because pesa ulipatiwa ni 5,000, sasa unaambiwa oh, tukate nusu, tufanye hivi.
sana na ujanja. Sasa kata nusu, wewe tutakupatia. Na hata ile pesa walikuwa wananipa, ukihesabu kama nilikuanga na magari kama 10 na matinga nilikuanga nayo 4.
Yes. Yes. Yes.
Unakuta pesa yangu hata wale kweli wananipa ni mingi, lakini hata nikienda nayo kwa nyumba hakuna kitu nafanyia.
Ni mingi. Because haina baraka.
Haina baraka.
Mkubwa alikupatia ununue mafuta, lakini sasa wewe wanakuweka kwa hii karakasi yao.
Ununue mafuta na wananiweka kwa bracket ingine.
Na pia hii sarakasi, najua hiyo shida, ndio because hiyo shida ulikuwa unapitia, ndio magavana yetu wanapitia.
Ndio wanapitia.
Gavana mwingine ni rafiki yangu, sitasema ni which county.
Yes.
Siku ingine tumekaa na yeye, akaniambia, Sam, mnasikiaga hii maneno inaitwa gavana, msifurahie kwa hii kazi.
Ndio.
Because hii kazi MCA wanakuletea biashara.
Ndio.
Anakuambia gavana, hii ni biashara hivi na hivi na hivi na hivi, na itakatwa hivi hivi.
Yangu iko hapo. Yes. Ndio.
Ukikataa kukata, kesho ama kesho kutwa unasikia inatakikana impeachment.
Yeah. Yes.
Vote ya impeachment ishaanza kuundwa.
Sababu umekataa maneno yake,
Ulikataa kitu ya ukora, lakini sasa anakugeuzia ati wewe ndio mkora.
alafu anatumia mwingine.
Anatumia mwingine.
Mwingine akikuja ukimfanyia, basi sasa maneno imetokezea.
Yes. Inatoka, itokezea.
So hiyo ndio kitu ndugu yangu, nilitumia hiyo shida na nikaona sasa neno la Bwana liambatani, yani nilikuwa naona hata kipawa yangu neema inataka kuniondokea, nikakataa hiyo kazi.
Pole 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 pole. Neema ya Mungu sasa iingii vizuri. Yes. Yes. Yeah?
Na nilipokataa hiyo kazi, hata mwenyewe mpaka hata sasa ananitafutanga anasema ulienda, nikamwambia hapana, mimi niliokoka.
Uliona kama hiyo vita katikati, hutaki kukaa katikati.
Hata siwezi kumtaja, lakini ya
Lakini sasa yeye anakupenda because anaona huyu alikuwa anafanya kazi mzuri.
kazi tulikuwa nasimamia kutoka asubuhi mpaka jioni saa 12.
Yes. Yes.
Lakini pesa niko nayo, lakini hainisaidii.
Yes.
Haikuwa inanisaidia. Lakini tangu nishike neno la Mungu, hata niko na pali yangu kidogo, na ndio hapo naombea, na ninashukuru Mungu.
Yes. Yes.
Na hii vitu ukitaka straight forward, simama kwa ukweli.
Yes.
Hata mimi pastor yeyote ila afanye ukweli, na muhukumu, simuhukumu, lakini namwambianga hapa uendi vizuri.
Simama na ukweli. Yes. Yes. Yes.
Sasa akianza kuona namwambia hivyo, ananiambia sisi sasa tutaenda na wewe.
Tutaenda na wewe.
Na mimi nashukuru sababu hata wakati heshima yangu ni maintain na Mungu wangu, na nifanyie wananchi mambo inayostahili.
Afadhali ni heshima yangu ni maintain, lakini yes. Yes.
So ndio ninasema ya kwamba kuna mtu ataweza kuwa ana kitu Anajisikia ako na pesa, anataka tufanye naye kazi ya Mungu, na akuje tutaweza fanya kazi ya Mungu.
Yes. Naam. Yes. Yes. Mtaweza fanya kazi na yeye.
Sababu hata wanasema ya kwamba unapowatolea Mungu naye atakuzidishia.
Yes. Atakuzidishia.
Hata utaweza kukua na watu karibu 20, unahudumia huyu, unahudumia huyu.
Eh? Yes. Yes.
So hiyo ndio kitu iko. Lakini ninapoomba naona Mungu anafanya kazi.
Aha. Yes. Kama anakanyaga chini na anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Eh?
Ninapomuuliza saa hii nahitaji uniletee watu kama 10.
Yes. Yes.
Naona ananiletea watu kama 5. Wengine ataniletea tena wengine 3.
Tena tatu.
Si mimi silazimishangi mtu kukuja kwa maombi.
Eh? Kabisa.
Hata saa hii yule amenisikiza, nasema ni asante, na ashike hiyo namba yangu, anipigie nitamdirect pale ninafanyia kazi ya Mungu, na atakuja tutafanya naye kazi.
Yes. Mm. Mm. Yes. Kabisa.
Lakini kila kitu tena nataka kusema watu waokoke, watu wampende Mungu.
Kabisa. Yes.
Hii nchi yetu sisi sio wanasiasa, na mimi sio mwanasiasa.
Wapende Mungu. Yes. Aha. Uh-uh.
Mwanasiasa atangoja siku ya anataka kura, analeta blanketi.
Yes.
Mimi hata uniletee blanketi nitakwambia wacha tuombe.
Mm.
Wewe umeleta blanketi, mimi nitumie tu.
Yes.
Lakini maombi ndio nataka tufanye, na wewe uone baraka.
Uone baraka, uone mabadiliko.
Yes, uone mabadiliko.
So tusizingatie hii size ya blanketi sana. Eh?
Tusiangalie blanketi ile umeniletea. Hata ukileta sadaka tusiangalie mambo ya sadaka, tuangalie neno la Bwana.
Yes. Mm-mm. Na neno la Bwana.
Amen.
Na yenyewe hapo pastor, yenyewe nimefurahia na maneno tumeongea na hata ile tuliongea na hata vile nimekujua ya kuwa hapa Nairobi sio rahisi upate pastor ambao amekaa kwa boma yake.
Yes. Ndio.
Sio ati amekodesha nyumba, si ati amenini, no, ako na boma yake.
Ndio.
Sio rahisi. Watu wanapenda tu kung'arang'ara huku nje, lakini ukisikia ni kitu ambao ametumia kama mtego.
Sio rahisi. Ndio.
Anataka kugonga mtu hapo na kesho anatoka na ha?
Anahama. So mimi hata ikiwa miaka ngapi utanikuta pale, na ukinipata pale utakuja tutasemezana, mambo yetu tutamalizia hapo.
Lakini yes. Ya, nitakupata pale pale tu. Yes. Yes.
Ukitaka maombi hata kwa simu tutamaliza.
Aha. Yes. Aha.
Ukitaka hata tuende kwenu tuombe huko, tutaenda na tuombe.
Yes. Nimefurahia sana na hiyo yako.
Hiyo ndio kitu kazi mimi nafanya, na sikulangi kitu ya mtu haramu, sababu nikikula Mungu wangu atanikatisha maisha yangu.
Asante sana. Yes. Maisha yako.
Sitaki hivyo, nataka tu amani itumu mimi na Mungu.
Asante sana wasikilizaji wetu wa Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.
Yes.
Namba yetu ni 0728091656. Tulikuwa leo na Pastor Reuben Shikami na ameongea na sisi. Tumeongea kwa nusu saa na kiko maneno moja mbili tatu tumesema.
Yes.
Ile ya kufungia kabla tujafunga kipindi, bwana Pastor, unaweza kuwa na neno moja ama mbili uongee ya kufunga kipindi.
Asante. Bwana atukuzwe.
Asante.
Mungu ni mwema kila wakati. Ile kitu nitaweza kusema, nitaweza kusema tu Mungu abariki hii studio radio Simba Nest Radio aibariki.
Simba Nest Radio. Simbanest Radio. Asante sana.
Atakapo ibariki akatie mwenye alikuwa na vision ya kufungua hii station. So hiyo ndio kitu nataka tu niseme mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu nimekanyakisha miguu yangu hapa, na mimi kabla sijakanyakisha sijawahi kuingia hata studio.
Asante sana. Asante.
Lakini hii ndio imekuwa my first time kuingia hapa. Hata nafurahi, nasema Mungu anasema akitaka kukuinua utaenda ng'ambo na ndege, yani na transport ile huko umetoka kwa mfuko yako, utaenda Kisumu, uombee watu Kisumu, watu waokoke na watu wapone.
Umenifurahisha sana na hiyo. Yes. Kabisa. Yes. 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 Na watu wapone.
Watu wakiongea maneno yao usifuatane na maneno ya watu.
Kabisa.
Kama wewe ndugu yangu Samuel vile unafanya hii kazi, naomba tu tukiomba nitaomba maombi.
Yes. Asante sana. Asante sana.
Na nikitoka hapa uone ishara na miujiza zikitendeka.
Yes. Asante sana.
Sababu wanasema ukiingia katika nyumba ya mtu ukikuta mgonjwa muombee, ukikuta shida zikiwa hapo omba.
Yes.
Unapoomba kwa shida, shida zinaondoka na amani inapatikana, baraka inapatikana pale.
Asante sana. Zinaondoka. Asante sana.
Unapoomba kwa mgonjwa, mgonjwa anapona na watu wanafurahia.
Asante sana. Yes. Asante sana.
Sasa hiyo ndio jambo tu nataka nifanye hapa, na Msikilizaji wangu, kama umesikia kuna kitu, kuna roho nataka tuongee nawe na kunenea kitu, wewe uko free kunipigia simu yangu, ndio hiyo namba ziko pale.
Yes. Yes, yes. Yes. Manamba ziko hapo. Yes.
Sasa wewe usiogope, niko free open yangu, hata nikiombea kwa nyumba, hata mtoto wangu hata akiwa hapo, mtoto wangu hana haja na mimi, mimi niko na haja na Mungu wangu na wewe, na yale tumeombea hapo inamalizikia hapo.
Asante sana. Asante sana. Yes. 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 Yes.
Wewe ukitoka na yako, sasa wewe utakuwa umetafuta kitu kingine, huku unatafuta maombi.
Yes. Asante sana.
Kwa hivyo naomba sana wasikilizaji wale mmeniona kwa hii simu, kwa hii nini runinga, namuomba muambatane hiyo namba na muambatane, hata ukipata mtu mwingine utakuwa ukinisikia, uangaze hiyo namba, yani usambaze.
Yes. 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 Waeleze hiyo namba. Unaweza pata mtu wako mgonjwa, unaweza pata mtu ambao yes.
Mtu akiwa mgonjwa utaniuliza huyu mgonjwa iko hivi, na mimi nitakwambia vile utafanya na mgonjwa atapona kwa jina la Yesu.
Na hivi. Yes. Asante sana. Amen.
Na shida zitatuona.
Asanteni sana, na kwa hivyo tunakuja sasa.
Amen.